Mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne KCSE imeng'oa nanga hii leo na zaidi ya watahiniwa 900,000 wanafanya mtihani huu. Katibu mkuu wa elimu Belio Kipsang aliyesimamia ufunguzi wa siku hii ya kwanza ya mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya wasichana ya State House Nairobi amesisitiza hakutakuwa na visa vya udanganyifu.
Mitihani ya kidato cha nne imeanza kote nchini huku watahiniwa wakifanya karatasi ya kemia. Akizungumza wakati wa kufungua konteni za mitihani katika shule ya wasichana ya State House Nairobi, katibu mkuu wa elimu Belio Kipsang amewataka wasimamizi wa mitihani kuzingatia usalama wa mitihani na kuhakikisha kwamba mitihani inaendelea kwa haki. Kipsang alisisitiza kuwa Wizara ya Elimu imeshirikiana na kikosi cha kudhibiti uhalifu mtandaoni chini ya kitengo cha upelelezi na Mamlaka ya Mawasiliano Kenya kuhakikisha kuna usalama wa mitihani. Akizungumza kule Mvita, kaunti ya Mombasa, Nancy Macharia ambaye ni kamishna mtendaji wa tume ya walimu amehakikishia umma kwamba mitihani ya KCSE itaendelea kama ilivyopangwa bila udanganyifu wowote.
Prepared. The government is prepared, as we have said every year. We work as a multi-agency team. So even in those areas that are not very, I mean, because of the rains and so on, the government is ready. We have copters ready to airlift these exams and so on.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Migori Bwana Jacob Onyiego pia amewahakikishia watahiniwa 23,354 katika kaunti hiyo usalama wakati huu wa mitihani kufuatia mipango ya serikali ya kukabidhi mafuriko.
To report that starting today and since last week for KCSE we are presenting 23,354 candidates for this year's examination in 304 examination centers across the county, and we have 14 distribution centers where center managers are collecting exams from.
Kwingineko, Gavana Kipchumba Ruto wa kaunti ya Busia amedokeza kuwa maandalizi yamefanywa ili kuhakikisha mafanikio ya mitihani.
We are very strict on matters exams first. We have deployed officers to the centers and they have been adequately briefed. Secondly, we have other officers also to supervise who are not supervisors to the exams to monitor. And we have also invisible and visible eyes to monitor across the 173 examination centers.
Aidha, Kipchumba amesisitiza kuwa idara ya usalama na udhibiti wa majanga imejiandaa kikamilifu ili kushughulikia usalama kipindi hiki cha mitihani. Cynthia Nderitu, Runinga ya KU.